Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza kumpata katika namba zake za simu 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia kama ni mgeni naomba uweze kusubscribe hapo maneno mekundu. Moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi na kujipatia masomo mbalimbali. Basi huwa nawaleteni masomo na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu ya YouTube. Namba zangu za simu ni 0745382890. Pia kwa WhatsApp alama hiyo hiyo ya kujumlisha 255 75382890. Basi naomba uweze kusubscribe hapo, usiweze kupita bila kusubscribe. Leo hii nimeleta mti wa mnanaa. Mnanaa ndio huu na una maajabu makubwa na una elimu kubwa sana. Mnanaa unatumika kwa ajili ya kutibu mwanamke anayeingia periodi zake zinaenda ovyo ovyo. Chukua mizizi, chukua majani, chemsha, tumia kunywa. Basi kwa siku 7 hali yako itaenda vizuri na unaua wachawi. Pia unaweza ukachukua mizizi yake kwa ajili ya kutumia kunywa, kuondoa mikosi, kuondoa balaa na ukarudi katika hali yako vizuri. Pia mnanaa unaweza ukatumia mbegu zake kwa ajili ya kudhibiti wachawi na ukaweza kuondoka moja kwa moja. Kama kuna wachawi wanakusumbua, basi mbegu zake ni kinga nzuri. Unaweza ukakinga katika nyumba yako, ukafunga katika nyumba yako, mbegu zake kwenye mlango, kwenye madirisha, ukanuia, ukaziweka hapo, zinazuia pia wachawi au kuzichoma na mavi ya kuku, zinakimbiza wachawi. Pia mti huu wa mnanaa una uwezo matawi yake ya kutibu kichaa, unatumia kutibu kichaa. Kuna pia na mnanaa mwingine, pia kuna mti mwingine unachanganya, basi miti hii na taligora. Kuna mti mmoja unaitwa kisafisha, kuna mti mmoja unaitwa runduta, kuna mti mmoja unaitwa mchekea. Hiyo ni miti ambayo inaweza ikatumika pia kumtibia yule mtu mwenye kichaa kinamsumbua kwa mti. Mti huu ni maajabu sana. Una matumizi mengi, una mambo mengi sana, unatibu vichaa pia na unarudi katika hali yako. Kuna pia mti mmoja unaitwa lichiri. Mti huu huwa unapiga kama kelele fulani. Na wenyewe ni dawa nzuri sana kutibu watu wenye matatizo ya kichaa inawasumbua. Pia mti huu ni mzuri kujikandia mwili wako, sehemu unazosikia maumivu pia unatumia kujikanda. Pia mti huu maajabu yake, mizizi yake unaweza au matawi yake unaweza ukachoma kumuita mtu. Pia unaingia kwenye limbwata kumuinamisha mwanamume chini au mwanamke chini. Ni mti wa maajabu makubwa sana. Kwa wanawake wenye matatizo pia ya tumbo, hedhi, basi tumia kunywa asubuhi na jioni siku 7, basi utarudi vizuri. Endelea kusubscribe channel yangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana.